Ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yaumiddin, amma ba'du. Fausikum ibadallahi wa nafsi bittaqwallahi faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-majid, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qad nara taqallubaka wajhika fis samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatara al-masjidil haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatarah. Al-aya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Watukufu Waislamu na wale ambao si Waislamu ambao wanafuatilia kipindi chetu kitukufu kinachofanyika kila siku ya Aljumaa kuanzia mida ya saa 9 mchana, leo biidhnillah wa bitawfiqillah tutaelezea masala yanayofungamana katika dini yetu kuhusiana na mwezi wa Shaaban. Ni mambo gani yanayopatikana katika mwezi wa Shaaban? Mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao una matukio mengi yaliyopatikana katika dini yetu. Na mwezi wa Shaabani ukimalizika huu, tutaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutufikisha katika mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo tunamuomba sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiki ni kitambo kirefu. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutufikisha katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ambao uko mbele yetu una kheri nyingi sana. Kwa hiyo kama Muislamu ni wajibu juu yake kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Watukufu wa Islam, mwezi wa Shaabani huu kama wanavyosema wanawachuoni, wa mimma waqa'a fi shahri Shaabana, na katika ambayo yamepatikana au yametuka katika mwezi wa Shaaban, minal umuri alfadilati, katika mambo ambayo yenye ubora, ni mambo mengi sana. Katika mambo hayo ambayo yamepatikana katika mwezi wa Shaaban, kana fihi min as-sanati ath-thaniyati lilhijrati nuzul fardhiyati siyami shahri Ramadhana. Manake katika ambayo yamepatikana katika mwezi wa Shaaban, fi sanati thaniyati, katika mwaka wa pili, lilhijrati, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Bila shaka Waislamu wote na wale ambao si Waislamu wanajua kwamba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezaliwa katika mji wa Makka na amekulia katika mji wa Makka, na vile vile amepewa utume akiwa katika mji wa Makka. Alipewa utume Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa na umri wa miaka 40. Kwa hiyo alipewa ule utume, kurasimishwa kwamba yeye sasa ni mtume Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akiwa katika mji wa Makka akiwa na umri wa miaka 40. Kwa hiyo Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alifanya dawa yake akiwa katika mji wa Makka, na dawa yake aliifanya kwa kiasi cha miaka 13 akiwalingania watu katika tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo alifanya dawa yake ya kuwalingania watu katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala akiwa katika mji wa Makka, na aliifanya dawa hii kwa umri wa miaka 13. Kwa hiyo alipopewa utume tu akiwa na miaka 40, kwa hiyo alifanya dawa yake akiwa katika mji wa Makka kwa umri wa miaka 13. Kwanza aliambiwa waandhir ashiratakal akrabin, aliambiwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama baada kwamba yeye amepewa utume, akaambiwa awaonye jamaa zake wa karibu. Kwa hiyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliwalingania jamaa zake wa karibu. Baada ya kuwalingania jamaa zake wa karibu, lakini baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuja kumwamrisha na kumwambia fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, maanake toboa, dhihirisha lile ambalo umeamrishwa na mushirikina wape nyongo. Kwa hiyo akawa ni mwenye kufanya dawa ya watu wote. Kwa hiyo alianza kuwalingania watu wake, jamaa zake wa karibu, ndugu zake wa karibu, lakini baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa amri kwamba sasa awalinganie watu wote. Kwa hiyo katika dawa yake hii Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliwalingania watu akiwa pale katika mji wa Makka kwa umri wa miaka 13. Kwa hiyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliendelea kufanya dawa yake na alipata matatizo makubwa sana mpaka wakataka kumuua watu wa Makka. Kwa hiyo akabidi sasa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama ahame kutoka katika mji wake wa Makka ahamie katika mji wa Madina. Kwa hiyo ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akahamia Madina kwa sababu ya maudhi ya wale ambao walikuwa si Waislamu, kabidi ahamie katika mji wa Madina. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kule Madina, na tufahamu kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki akiwa Madina, akiishi Madina. Ndio maana ukaona kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezikwa katika msikiti wake pale. Manake pale pale katika msikiti, nyumba yake ilikuwa pembeni ya msikiti. Kwa hiyo alipofariki alizikwa pale pale katika nyumba yake. Kwa hiyo kule Madina aliishi kwa umri wa miaka 10. Kwa hiyo utaona tokea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam apewe utume miaka 40, ukijumlisha miaka 13 aliyoishi akiwa Maka na miaka 10 aliyoishi akiwa Madina, unapata jumla ya miaka 23. Kwa hiyo ukijumlisha 40 na miaka 23 unapata umri wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba ameishi umri wake wote mpaka anafariki kwa jumla ya miaka 63. Hiyo ndo miaka ambayo ameishi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika mwezi huu wa Shaaban, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Maka kwenda Madina, mwaka wa pili baada ya yeye kuhama kutoka Maka kwenda Madina, lilipatikana tukio kubwa sana. Wakana fihi minasanati thaniyati lilhijrati, na lilipatikana katika mwaka wa pili baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhama kutoka Maka kwenda Madina, nuzul fardhiyati siyami shahari Ramadhana. Kwa hiyo ulipatikana au ziliteremka aya zinazoelezea ufardhi wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao uko mbele yetu. Kwa hiyo zile aya zote zile, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat, mpaka mwisho. Uhillat lakum lailata siyami rafathi ila nisaikum, mpaka zikaenda. Manake aya za funga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezileta katika Suratul Bakara kwa mtiririko, kwa mara moja zimefuatana, ziko aya 5. Kwa hiyo amezileta kwa mtiririko kuanzia ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun, mpaka aya ya mwisho. Ziko aya 5 ambazo zimefuatana zinaelezea masala ya funga. Kwa hiyo mwaka wa pili baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ndo ule ufardhi wa mwezi mtukufu ulipatikana katika mwezi wa Shaabani kama huu ambao tunao. Kwa hiyo ni katika tukio ambalo lilipatikana katika mwezi wa Shaabani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka Maka kwenda Madina, akawa amekaa miaka miwili, likapatikana tukio la kufaradhishwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya hapo lilipatikana tukio jingine tena katika katikati ya huo mwaka wa pili, katikati ya mwaka wa pili huo, katika mwezi wa Shaaban lilipatikana tukio kubwa. Tukio hilo si jingine bal huwilatil qiblatu min almasjid al-aqsa ila Makkatil Mukarrama. Kwa hiyo kilibadilishwa kibla min almasjid al-aqsa, kutoka katika Masjid al-Aqsa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya ibada zake alikuwa akielekea Baitul Maqdis, masjidu kule kuna msikiti ambao ndo ambao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielekea kule. Katika mwezi wa Shaabani kama huu mwaka wa pili katikati yake, basi Mtume sallallahu alaihi wasallama alibadilishiwa kibla kuelekea kutoka kuelekea Baitul Maqdisi na kuanza kuelekea Makkatul Mukarrama. Na tukio hili Allah Subhanahu wa Ta'ala amelibainisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala amelibainisha pale aliposema qad nara taqallubaka wajhika fis samai. Qad nara, hakika tunaona. Qad nara taqallubaka wajhika fis samai, mara kwa mara, mara kwa mara unafanya wingi kugeuza uso wako au kuupondoa uso wako. Qad nara taqallubaka wajhika fis samai, uso wako kuelekeza mbinguni, kama unaangalia labda wahi utakuja ili uje uzungumzie kwamba sasa wewe umebadilishiwa kibla. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii Mwenyezi Mungu akambadilishia kibla, badala ya kuelekea Baitul Maqdisi akawa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni mwenye kuelekea Makkatul Mukarrama, akawa anaelekea katika Al-Kaaba pale. Kwa hiyo akawa ni mwenye kuelekea katika Al-Kaaba, kwa hiyo anaelekea katika ile Al-Kaaba tukufu. Kwa hiyo ikawa ni uelekeo wa kibla, kama akitaka kuswali ataelekea katika ile Al-Kaaba ambayo ni tukufu. Qad nara takallubaka wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatara almasjidil haram wa haythu ma kuntum, na popote mtakapokuwepo, fawallu wujuhakum, elekezeni nyuso zenu katika msikiti mtukufu wa haramu ya Makka, maanake pale ambapo inapatikana Al-Kaaba. Kwa hiyo ikawa ni amri imekuja, na amri hii ilipatikana katika mwezi wa Shaabani kama huu ambao tunao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mwaka wa pili, nusu ya mwezi wa Shaabani kikabadilishwa kibla kutoka Baitul Maqdisi mpaka kuelekea katika Al-Kaaba.
Hili ni tukio ambalo lilipatikana katika mwezi wa Shaaban kama huu, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Na vile vile katika tukio ambalo lilipatikana katika mwezi wa Shaabani kama huu, tazawaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alimuoa Mtume sallallahu alaihi wasallama Hafsa binta Umar, alimuoa Hafsa binta Umar radhiyallahu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu ziwashukie wote wawili. Kwa hiyo katika mwaka wa tatu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, katika mwezi kama huu, mwaka wa tatu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhama kutoka Maka kwenda Madina, lilipatikana tukio jingine la kumuoa Hafsa. Hafsa huyu ni mtoto wa Saidina Umar, na Saidina Umar alimuozesha Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Baada ya Hafsa alikuwa hana mume, alikuwa na mume wake, lakini tarehe hatuwezi kuelezea kwamba ilikuwaje na nini, lakini alikuwa na mume wake, ikatokea kutokea akawa hana mume. Kwa hiyo Saidina Umar akabidi sasa amfuate Saidina Abu Bakar. Saidina Umar akamfuata Saidina Abu Bakar, akamwambia Saidina Abu Bakar, mimi na binti yangu pale hana mume sasa, kwa hiyo kama unataka kumuoa nikuozeshe binti yangu. Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu alikaa kimya, hakusema jambo lolote. Jambo hili lilimhuzunisha sana Saidina Umar, kwa sababu nimemwambia jambo la kheri, lakini kakaa kimya, hakusema jambo lolote. Jambo hili akalipeleka kwa Saidina Uthman radhiallahu anhu, akamuelezea kwamba mi binti yangu yupo hana mume, kama vipi nikuozeshe? Saidina Uthman alimjibu akamwambia, kwa sasa sihitaji kuoa. Basi jambo likawa limemalizika. Baada ya muda kidogo, ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akamposa na akamuoa Hafsa. Sasa Saidina Abubakari akamfuata Saidina Umar akamwambia, nilinyamaza kimya kwa sababu nilisikia au niliona Mtume sallallahu alaihi wasallama akimtaja Hafsa. Kwa hiyo nikaonelea kwamba mimi ninyamaze kimya nisije nikaifunua ile siri ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo ndio maana uliponiuliza au uliponiambia kwamba unaonaje nikuozeshe Hafsa, mimi nilinyamaza kimya kwa sababu niliona Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akimtaja. Kwa hiyo katika mwaka wa tatu baada ya hijra ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika mwezi wa Shaabani kama huu ambao tuko nao, Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alimuoa Hafsa. Na vile vile katika mwaka wa nne katika mwezi wa Shaaban, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka Makka kwenda Madina, mwaka wa nne baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka Makka kwenda Madina, lilipatikana tukio kubwa, nalo ni Ghazwatul Badri, ni vita vya Badri. Vilipatikana vita vya Badri. Kwa hiyo vita vya Badri vilipatikana mwaka wa nne baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Kwa hiyo kuna matukio mengi ambayo yamepatikana katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Shaabani huu ni mwezi ambao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa akijitahidi sana kuufunga mwezi huu wa Shaaban. Na mpaka aliulizwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa nini wewe unaufunga sana huu mwezi wa Shaaban? Kwamba akasema, dhaka shahrun, huo ni mwezi ambao upo kati baina Rajab wa Shaaban, ni mwezi ambao uko kati ya Rajab na Shaaban. Kwamba huo ni mwezi ambao uko kati ya Rajab na Shaaban, uko kati ya Rajab na Ramadhan, ni mwezi ambao baina Rajab wa Ramadhan, uko kati ya mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo ni mwezi ambao tumeumaliza mwezi wa Rajab, kwa hiyo tumeingia mwezi wa Shaaban. Tukitoka mwezi wa Shaaban tutaingia mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo ni mwezi ambao uko kati ya mwezi wa Rajab ambao tumeumaliza na ambao mwezi ambao tunauendea ambao ni mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo yenyewe uko katikati. Shaabani iko katikati, kati ya Rajab na Ramadhan.
Kwa hiyo akasema dhaka shahrun, huo ni mwezi ambao uko baina Rajab wa Ramadhan, baina ya Rajab na Ramadhan. Wa huwa shahrun, akasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa huwa shahrun, na huo ni mwezi. Asema turfa'u fihi al-a'malu, yananyanyuliwa ndani yake katika mwezi huu, mwezi wa Shaaban, yananyanyuliwa matendo mema, ila rabbil alamin, kupelekwa kwa Bwana wa viumbe pia. Sasa usije ukaelewa mafuhumu ambaye si sahihi kwamba yananyanyuliwa matendo mema ila rabbil alamin, kupelekwa kwa Bwana wa viumbe pia, ai turfa'u ila mahali karamatihi. Manake usije ukajua labda pengine kwamba yananyanyuliwa kwa Allah sijui wapi huko. Mafuhumu haya si mafuhumu ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Mafuhumu ya Ahlu Sunna wal Jamaa, hadithi inavyosema turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, yananyanyuliwa matendo ndani yake, ndani ya mwezi huu wa Shaaban, ila rabbil alamin, maana yake turfa'u ila mahali karamatihi, yananyanyuliwa yale matendo katika mahala pa utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ay almakani alladhi, ay mahali ambapo sharafahu Allah subhanahu wa ta'ala, amepatukuza mahali hapo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa as-samau, ni mahala pa juu. Kwa hiyo yananyanyuliwa matendo kwa sababu sehemu ya juu Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza. Kwa hiyo ndio maana yananyanyuliwa yale matendo kupelekwa sehemu ya juu, kwa sababu ni sehemu ambayo Allah subhanahu ameitukuza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fa uhibbu, napenda an yurfaa amali, yanyanyuliwe matendo yangu, wa ana saimun, na mimi na hali ya kuwa mimi ni mwenye kufunga. Kwa hiyo ndio maana utaona katika hadithi zilizokuja, kati ya hadithi za Ummu Salama ambaye alikuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama ilivyokuja ilivyopokewa na Ummu Salama, anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana lam yakun yasumu shahran tamman, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akiufunga mwezi mzima. Kwa hadithi ya Ummu Salama, huyu Ummu Salama ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, anatuhadithia kwamba anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallama lam yakun yasum shahran tamman, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama hafungi mwezi mzima, illa Shaabana, isipokuwa mwezi wa Shaaban, wa Ramadhan, na mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo utaona hadithi za Ummu Salama ambaye ni mke wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kana kwamba hii Shaaban Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiifunga Shaabani yote, kwa riwaya ya Ummu Salama ambaye ni mke wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukija ukisoma riwaya ya Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha, utaona kwamba katika zile hadithi ambazo zimekuja zilizopokelewa na Ummul Mu'minina Aisha, utaona anasema ma raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, sijamuona Mtume sallallahu alaihi wasallama akifunga mwezi mzima isipokuwa ni mwezi wa Ramadhani tu peke yake ndo alikuwa akiufunga mwezi mzima. Kwa hiyo hii ukizichanganya hizi hadithi kati hadithi ya Ummu Salama na hadithi ya Aisha, utaona kwamba mwezi wa Shaabani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi sana kuufunga. Kwa hiyo akijitahidi sana kuufunga, anaufunga sana, anaufunga, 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 anajitahidi kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hizi ni riwaya mbili za mama yetu Ummul Mu'minina Aisha na mama yetu mwingine ambaye ni Ummu Salama. Wote hawa wawili walikuwa ni wake wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo masala yao ni marefu. Kwa hiyo tufahamu tu kwamba katika mwezi huu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi sana kuufunga mwezi huu. Ndugu zangu Waislamu, katika masala ambayo lazima tuyafahamishe ili yaweze kufahamika vile vile ni masala ya mtu ambaye Hana utaratibu wa kufunga sunna katika miezi hii iliyopita. Yani yeye hana utaratibu wa kufunga sunna hizi, labda siku za Alhamisi, siku za Jumatatu, masiku meupe na funga zingine za sunna. Yeye hana utaratibu, hana desturi hiyo ya kufanya hivyo. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba na ulama, inapofika nusu ya mwezi wa Shaaban hatakiwi mtu kama huyo kufunga suna nyingine yoyote. Hilo ni zindusho ambalo naweza kulitoa kwamba mtu ambaye hana utaratibu wowote, miezi hii mingine imepita mpaka inafika Shaabani, hanaga utaratibu wa kufunga sunna hizi mbalimbali, basi ikifika nusu ya Shaabani kwenda mbele huku haruhusiwi kufunga hizi suna hizi, kwa sababu huyu alikuwa hana desturi ya kufunga sunna. Lakini yule ambaye pengine alikuwa yeye ana utaratibu tangia toka huko nyuma, miezi iliyopita, ana utaratibu wake, ana suna zake, anafunga, huyu anaruhusiwa akafunga. Lakini yule mwenye kudaiwa, kuna wale ambao wana madeni, walikuwa wamefungua mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita, kwa hiyo wakao wanadaiwa madeni hawajalipa. Hukumu hii haiwahusu hawa, watafunga hata kama itakuwa ni nusu ya Shaabani ishavuka huku, kwa sababu ile ni funga ya fardhi na ni deni la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kama huyo atatakiwa alipe. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba huyu atakuwa hawezi kufunga. Huyu anaodaiwa ile funga ya Ramadhani ya mwezi uliopita, basi ni wajibu juu yake, sasa ni wakati wake na ni muda wake wa kufanyaje, wa kulipa hizi funga ambazo alikuwa anadaiwa katika mwezi uliopita. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hili nimependa nalo tulizundushe. Kwa hiyo katika mwezi huu wa Shaabani utamuona Bi Aisha radhiyallahu anha, yeye kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiufunga sana huu mwezi wa Shaabani, basi yale masiku aliyofungua katika mwezi wa Ramadhani, Bi Aisha yale masiku aliyofungua kwa udhuru, pengine kwa udhuru wa hedhi iliyompata katika masiku ya mwezi wa Ramadhani, basi wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga katika mwezi huu wa Shaabani, yeye Bi Aisha analipa madeni yake katika mwezi huu. Kwa hiyo Bi Aisha ndo alikuwa na utaratibu huu. Wakati Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye akifunga suna zake katika mwezi huu wa Shaaban, yeye Bi Aisha anachokifanya ni kulipa madeni ya funga iliyopita kutokana na udhuru ambao umepatikana. Kama tunavyofahamu, wanawake wana ada zao za kila mwezi, kuna hedhi huwa ikapatikana, kwa hiyo hawaruhusiwi kufunga. Kwa hiyo Bi Aisha alikuwa anakuja kufunga pamoja na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kulipa yale masiku yaliyopita katika mwezi wa Ramadhan analipa. Mtume anafunga sunna, yeye analipa yale madeni ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yaliyompita katika masiku yaliyopita. Kwa hiyo ndivyo inavyotakiwa. Kama mtu anadaiwa, sasa ndio muda wa kulipa, alipe madeni yake ili Ramadhani ikifika hadaiwi, anaanza upya. Na kama Ramadhani hii hakuweza kulipa na Ramadhani nyingine ikaja, maanake hiki kipindi chote hiki ni cha kulipa, hiki Shaabani yote hii ni ya kulipa. Sasa mtu akashindwa kulipa katika mwezi huu wa Shaabani mpaka Ramadhani ikaja ikafika nyingine ambayo inakuja, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe na Ramadhani hiyo, basi mtu huyu kama atakuja kutaka kulipa itabidi alipe na fidia, kwa sababu muda wa kulipa ni huu. Kwa hiyo umepewa muda, umeshindwa kuutumia. Kwa hiyo ukija sasa Ramadhani imekukuta bado hujalipa, utakuja kulipa na fidia. Ndio inavyotakiwa hivyo, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo katika matukio ambayo yamepatikana katika mwezi wa Shaabani ni matukio mengi sana. Kwa hiyo tupate mapumziko madogo insha Allah. Baada ya mapumziko haya tutaendelea kuelezea matukio mengine ambayo yamepatikana katika mwezi wa Shaabani. Watukufu wa Islamu na wale ambao si Waislamu, tunaendelea na kipindi chetu baada ya kuelezea baadhi ya matukio yanayopatikana katika mwezi wa Shaaban. Vile vile kuna tukio ambalo limeshapatikana la usiku wa 15 wa mwezi wa Shaaban. Nao huo ni lazima tuuzungumzie. Je, wanawachuoni wanasema vipi kuhusiana na usiku kama huu? Kwanza, qala al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali, amesema al-Hafidh. Hafidh ni mtu ambaye amehifadhi hadithi 300,000 sanadan wa matnan. Ni mtu ambaye amehifadhi hadithi 300,000 kwa sanadi na matni, huyo ndo anaitwa hafidh. Lakini kuna muhaddith. Muhadithi ni mtu ambaye yuko chini kidogo, amehifadhi hadithi 100,000. Kwa hiyo amesema qala al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali, ambaye huyu madhahibu yake ni ya Kihambal. Ibn Rajab al-Hanbali madhahibu yake ni nini? Ni Hanbal. Amesema kuhusiana na usiku wa mwezi 15, akasema lailatan nisfi min Shaaban, huu usiku wa nusu ya Shaaban, kana tabi'un, walikuwa tabi'un. Tabi'una ni wale ambao waliowaona maswahaba, yani ni wema waliowaona maswahaba ndio wanaitwa at-tabi'un. Tabi'una ni mtu ambaye aliyemuona sahaba hakumuona Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tunaposema sahaba, sahaba ni mtu ambaye amemuona Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa taarifu fupi na akamwamini. Lakini kuna taarifu ndefu, tunaeleza taarifu fupi, lakini taarifu yake ni ndefu. Kwa hiyo kwa fupi kwamba ukisikia huyu ni sahaba, sahaba ni mtu ambaye amemuona Mtume sallallahu alaihi wasallama na akamwamini. Huyo ndo anaitwa sahaba kwa kifupi. Na tabi'un ni yule aliyeona maswahaba na akawa ni Muislamu. Huyu ndo anaitwa at-tabi'un. Kwa hiyo kuna kibaru tabi'in na sigharu tabi'in. Kuna kibaru tabi'in, yani wale wakubwa wa kitabi'in na wale wadogo wa kitabi'in, kama ilivyokuwepo kwamba kuna kibaru sahabati, yani wale wakubwa wa kisahaba kama kina Sayyidina Abu Bakari, Sayyidina Uthman, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, hao ni wakubwa wa kimasahaba. Kwa hiyo anasema huyu kana tabi'una, walikuwa tabi'un min ahli Sham, katika watu wa Sham. Akatolea mfano ka Khalid ibn Ma'dan, kama vile Khalid ibn Ma'dan, wa Makhul, na huyo Makhul, wa Luqman ibn Amir, na Luqman ibn Amir, yuadhimunaha, wanauadhimisha usiku wa mwezi 15, yuadhimunaha, wanautukuza, wayajitahiduna fiha fil ibadati, na wanajitahidi ndani yake katika kufanya ibada mbalimbali. Wa anhum, na kutokana na hawa tuliowaeleza, akhadha nnasu fadlaha, walichukua watu ubora wa siku wa mwezi ule usiku wa 15 katika mwezi wa Shaaban. Wa anhum, na kutokana na hawa watu tulioeleza, hawa watu wakubwa hawa, akhadha nnasu, wamechukua watu fadlaha, ubora wa siku ya mwezi 15, wakawa ni wenye kuutukuza usiku kama huo. Kwa hiyo usiku wa 15 ni salafu waliotangulia wamejitahidi katika kufanya ibada. Vile vile katika kuelezea usiku huu tunamchukua qala al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, amesema Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala fil ummi, katika kitabu chake Ummu. Imamu Shafi'i ana vitabu vingi, lakini moja katika kitabu chake ni Al-Ummu na kingine Ar-Risalatu wa Halumajarra. Kwa hiyo Imamu Shafi'i ana vitabu vingi. Kwa hiyo amesema maneno haya katika kitabu chake Al-Ummu. Kama mtu anacho anaweza akaangalia masala haya. Amesema Imamu Shafi, balaghana, imetufikia habari, annahu, hakika mambo yalivyo, kana yuqalu, kulikuwa kukisemwa kuhusiana na usiku wa mwezi 15 ambao usiku huu umepita, ilikuwa ni siku ya Jumanne, imeshapita usiku, lakini tunaelezea katika yale matukio yaliyopatikana katika mwezi wa Shabani. Anasema balaghana, imetufikia habari, annahu, hakika mambo yalivyo, kana yuqalu, kulikuwa kukisemwa, anna duaa, hakika dua, yustajabu, ni yenye kukubaliwa, fi khamsi layalin, katika mausiku matano. Kuna mausiku matano hayo mja akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua yake hairejeshwi. Akasema Imamu Shafi, lailatil jum'ati, kwanza ni usiku wa aljumaa. Leo tuko katika mchana wa aljumaa, imana ilipofika magharibi ya jana tulikuwa katika usiku wa aljumaa. Mtu akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku wa aljumaa dua yake hairejeshwi. Pili akasema walailatil adha, na usiku wa Eid al-Adha, ule usiku wake wa Eid al-Adha dua hairejeshwi. Tatu akasema walailatil fitri, na usiku wa Eid al-Fitri vile vile dua hairejeshwi. Akasema tena wa awwali lailatin min Rajab, na ule usiku wa mwanzo wa mwezi wa Rajab ambao mwezi wa Rajab umeshapita, kwamba dua hairejeshwi. Mtu akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua yake ni makubul. Akasema wa lailatin nisfi min Shaaban, na ule usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban dua hairejeshwi. Haya ni maneno ya Imamu Shafi akielezea usiku huu ambao umepita hivi punde, masiku machache yaliyopita, kwamba ubora wa usiku kama huu wa lailatin nisfi min Shaaban, na usiku wa 15 huu ambao umepita. Kwa hiyo ni dua ambayo hairejeshwi mtu akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utaona kwamba usiku wa 15 ni usiku mkubwa sana na umekubaliwa na wanaochuoni na salafu waliotangulia. Kama kweli tunawafuata salafu, basi tuwafuate salafu hawa. Mpaka Ibn Taymiyyah ambaye ni mwanawachuoni wa Kiwahabi ambao wanamtegemea sana ameelezea ubora wa usiku kama huu. Hatuna haja kwa sababu muda hauruhusu. Vile vile amesema kuhusiana na usiku kama huu mwanawachuoni au kiongozi mkubwa ambaye alikuwa akiitwa Umar ibn Abdul Aziz. Huyu wanasema wanawachuoni kwamba huyu ndo alikuwa khalifa wa tano, kwamba huyu annahu kataba ila amirihi bil Basra, aliandika barua kumwandikia yule mfanyakazi wake anaofanya kazi huko Basra, kwa sababu huyu alikuwa ni mtawala. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa yeye ni mtawala, wanasema alikuwa ni baada ya wale makhalifa wanne, wanasema wanawachuoni kwamba huyu alikuwa ni khalifa wa tano. Kwa hiyo yeye annahu kataba ila amirihi bil Basra, aliandika kwa yule mfanyakazi wake ambaye anafanya kazi huko Basra huko, aliandika akamwambia alaika bi arba'i layalin, jilazimishe na mausiku manne. Akamtajia akamwambia lailatil jumaa, usiku wa aljumaa, jilazimishe na usiku huo. Wa lailatil idaini, na usiku wa idi mbili, jilazimishe na usiku huo kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala na kujikurubisha kwa ibada. Akamwambia wa lailatin nisfi min Shaaban, na usiku wa mwezi 15 katika mwezi wa Shaaban. Huyo ni Umar ibn Abdul Aziz akimwandikia yule mtumishi wake ambaye alikuwa akifanya kazi huko Basra. Kwa hiyo huu ni utukufu ambao umepokelewa na watu wakubwa kweli kweli. Na usiku huu wa 15 ambao umepita, insha Allah, kwa kumalizia, utaona hadithi zake zilizokuja, hadithi pengine za kufunga, sijui za kufanyaje, ni hadithi dhaifu na nini na nini, lakini tufahamu kwamba tuchukue maneno ambayo ndio itakuwa ndio maneno yetu ya mwisho na tumalize mada yetu, kwamba hadithi ambazo zimekuja wanawachuoni wengi wamesema hizi ni hadithi dhaifu, hivi ni hivi, lakini tufahamu kwamba hadithi dhaifu inafanya kazi kama alivyosema qala Ibn Hajar Al-Haytami fi Durr al-Mandhud, amesema Ibn Hajar Al-Haytami, huyu ni mwanawachuoni, fi Durr al-Mandhud, katika kitabu chake Durr al-Mandhud amesemaje? Akasema maneno haya, wakad ittafaka aimmatun, na hakika bila shaka wamepatana maimamu, min almuhaddithin, katika ambao wamepatana ni wale muhaddithin, walfuqahai, na wale ambao watu wa sheria wamepatana. Wamepatana nini?
Kama dhakarahu Nawawi, kama alivyolitaja hilo Imamu Nawawi, wa ghairuhu, na asiyokuwa Imamu Nawawi amelitaja jambo gani? Ala jawazi lamali, juu ya kufaa kufanyia kazi, bilhadithi dhaifi, kwa hadithi ambayo ni dhaifu, fi fadhail, katika fadhailul a'mal, watarghib, na katika kupendezesha, watarhib, na katika kuogopesha. Hadithi dhaifu ni kongamano la wanachuoni wamekubaliana, kongamano la wanachuoni wamekubaliana, la fil ahkam, si katika masala ya hukumu, wa nahwihi, na mfano wa masala ya hukumu. Masala ya hukumu, kuhalalisha, kuharamisha, hili hivi, hadithi dhaifu haifanyi kazi. Lakini katika masala fi targhibi wa tarhibi, hadithi dhaifu inafanya kazi. Na vile vile kwa kumalizia mwisho mwisho asema wa ajma ahlul hadith, wamepatana watu wa hadith, wa ghairuhum, na wasiokuwa watu wa hadithi wamepatana, anna alhadith adhaif, hakika hadithi dhaif, yu'malu bihi, hufanyiwa kazi hadithi dhaifu, fi fadhail al-a'mal, katika fadhail al-a'mal, kama qala dhalika al-Imam Ahmad ibn Hanbal, kama alivyolisema hilo Imam Ahmad ibn Hanbal, wa Ibn al-Mubarak, na Ibn Mubarak, wa Sufyanan, na Sufyanani wawili hao, wal Ambariyu, na huyo Ambari, wote hao ni wanawachuoni wakubwa, wa ghairuhum, na wasiokuwa hao, kwamba wamekubaliana kwamba hadithi dhaifu inafanya kazi katika fadhailul a'mal, la fil ahkam wa nahwihi, na mfano wa hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa sababu kipindi chetu kimeisha, lakini ningeweza kufafanua hadithi dhaifu na wanaochuoni wanavyoelezea, lakini muda hautoshi. Kwa hiyo tutosheke na haya machache ambayo tumeelezea katika siku yetu ya leo kuhusiana na mwezi wetu wa Shaaban. Kwa ufupi ni hivyo insha Allah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.